The African Experience ndio jina la album ya msanii kutokea nchini Kenya Willy Paul, na msanii huyu takriban miezi miwili iliyopita kwa mwaka 2021 alitangaza juu ya album hii, na mara kadhaa alikuwa akijitapa sana, na kuna muda alisema kwamba kwa nguvu alizoziweka, muda pamoja na pesa, ikitokea album hii ameiachia na kutokufanya vizuri, basi ataachana muziki kabisa. Tuliona pia mara baada ya kureveal title pamoja na cover ya album yenyewe The African Experience album, aliendelea kujitapa na kusema kwamba hahitaji kupewa push na wasanii ambao ni wanafiki, hasa kutokea nchini Kenya, this and that. Na haya ndio yamekuwa maisha ya msanii huyu. Kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza hapa katikati, wakisema kwamba hizi ni stunt ambazo anazitengeneza ili kuweza kutengeneza tension kwa album yake kufanya vizuri sokoni pale ambapo itatoka. Ukumbuke kwa mwaka 2021 wasanii mbalimbali kutokea nchini Kenya wamejiachia sana kwa kutoa album. Kuna watu kama kina H the Band ambao aliachia EP, Femi One ambaye aliachia Greatest Album, Bahati aliachia album yake inaitwa Love Like This album, lakini pia kuna wasanii mbalimbali kutokea pale pale 254 ambao wamehusu kwenye hii lane ambayo pia Willy Paul anasogea. Ni takriban siku 10 sasa hivi zimesalia kwa album hii kutoka, and post ya mwisho kwa sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii huyu ameweka hii ni screenshot ambayo inasema hivi: Diamond, Sauti Sol, Bahati na wasanii wengine nawapenda, lakini imenibidi nionye watu against you kidogo. First video from the album The African Experience album itatoka siku ya kesho. Hii ni video ambayo ina gharama za pesa za Kikenya milioni 4.5. Na mara baada ya kuweka hiyo screenshot kwenye caption akaandika hivi: video ya kwanza kutokea kwenye album yangu itatoka siku ya kesho, akimaanisha Ijumaa ya kesho, na kuwa atarudi pamoja na maelezo mengine ya kutosha, lakini kwa sasa nawapenda wanawake na itabidi niwatetee. Kwa hiki ambacho amekiandika msanii huyu, huenda ngoma ambayo itatoka itahusiana na watoto wa kike zaidi, na hizi ni tambo zingine ambazo huyu jamaa ameamua kuzionyesha kuwavimbia watu kama kina Diamond Platnumz, Sauti Sol, wasanii ambao wanawekeza zaidi upande wa videos huwa zinatumia gharama kubwa, na yeye amesema ya kwamba video hii ambayo itatoka siku ya kesho Ijumaa imemgharimu pesa za Kikenya milioni 4.5. So ukiziconvert katika pesa za Kitanzania ni mkonjo mrefu sana, na huyu jamaa ndo ameamua kuvimba nao. Kwa hiki ambacho msanii Willy Paul amekisema, video ambapo itatoka itabidi niitazame vizuri na kisha nikusogezee info kama hiki ambacho amekisema na kinachoonekana kupitia video yenyewe ni sahihi kwa hii pesa ambayo ameitaja, pesa za Kikenya milioni 4.5. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.